Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kudai kuwa siku tatu alikuwa anaumwa. By the way, post yake ya mwisho na 3 days. So anasema siku tatu alikuwa akiumwa sana, na anasema alikuwa anaumwa yeye pamoja na mtoto wake Keno. So anasema inawezekana ugonjwa huu Keno alitoka nao shule, so ikafika akawaambukiza pale nyumbani. So anasema kiukweli ameumwa kweli kweli. So anadai akawauliza mashabiki zake kwamba jamani, ni nini ambacho kilinipita siku tatu hizi ambazo nilikuwa naumwa, ili tuweze kuanzia hapo ambako amekuja na kusema aise, nimeumwa siku tatu hizi, uwi nimeumwa sana aise, ila nimeanza kufufuka. Nini kilinipita? Nataka kujua. Tuanzie wapi? Nimeumwa mimi na Keno. I think it is a bag Keno alitoka nayo shule. Anasema tumeumwa sana ise. Yakaja akasema bitu kinao kaanza na kipenzi chako, kwamba bitu kinao kaanza na kipenzi chako Niffer, na kipenzi chako Misa. Okay. So manake huyu hapa anampa taarifa Mange Kimambi kuwa Zari Boss Lady ali mchamba Hamisa Mobetto. Yakaja akasema good for Zari, anasema kwamba she tells how it is, powerful woman. Yakaja akasema pia kwamba huyo cha mdomo akajuu kwamba huyo cha mdomo akajui kusema no comment, kila kitu lazima atie neno, badala focus na biashara iliyomleta Bongo. Yakaja akasema Bitu Kinao yuko Tanzania na kamdisi Misa wako. Yakaja akasema wewe hutaki amani, unataka ugomvi uanze upya. Yakaja akasema kwamba nikawa najua kuchungulia kwa dada wa taifa kapotelea wapi jamani? Anasema kwamba au Yahaya kamteka nini? Yule Yahaya wa Niffer. Yakaja akasema pia kwamba sasa nikawa narara kwa shida kwelikweli. Yakaja akasema jamani, mbona Yahaya nimecheka kwa sauti. Yakaja akasema Zari eti kasema hakujui Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba unataka ashonwe mdomo sio? Kasa kwamba kupita kwamba kimekupita cha Wolper kumnunia mumewe miezi 9 jamani. Yakaja akasema lipieni hapo mgonjwa apone vizuri. Kwa sababu kwamba siku tatu sijalala nawaza Mange Kimambi hajaposti kitu. Pole sana amiri jeshi mkuu wa umbea. Yakaja akasema pia kwamba nimecheka eti amiri jeshi mkuu wa umbea. Yakaja akasema pia kwamba bagi ndo nini sasa Mange Kimambi, au unamaanisha bagi? Yakaja akasema kwamba bagi ni kidush kama bakteria, au alikuwa anamaanisha huyu naye kirusi kama bakteria, virus yani. Yakaja akasema Niffer ni mwanga sana yule dada. Anasema kwamba kuwa naye makini, maana inawezekana yeye ndo kakuroga. Yakaja akasema pia kwamba jamani msimroge dada wa taifa, bado tuna kazi naye warau miaka 10 mbele. Yakaja akasema Niffer kaposti vimbwa. Yakaja akasema ukiumwa mji unapoa sana, sasa umepona, twende kazi, mwaga ubuyu mezani. Kwa sababu kwamba dada Mange ninaombea, hebu nipe namba yako nikutumie WhatsApp. Yakaja akasema pia kwamba pole, una maadui wengi sana Mange Kimambi. Yakaja akasema Niffer anataka ligi na wewe. Yakaja akasema pia kwamba na mimi nilishangaa, mbona dada wa taifa yupo kimya hivi, nusu nikupigia simu, maana kila nikichungulia sioni kitu. Du, pole sana Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba mpenda mbea utamjua tu, kwa sababu kwamba hamna wa kuziba pengo lako Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba umeingia pabaya dada yule, anasemaga anamshtakia Allah tu. Maana yake huyu hapa anamsemea Niffer kwamba bwana Mange Kimambi ameingia pabaya kwa sababu Niffer yaga anasema hapigani na mtu ila anamshtakia Allah. Yakaja akasema pia kwamba it was getting worried. Asa pia kwamba yani nilikuwa kila siku na kuwaza wewe tu kwenye kichwa changu, pole. Yakaja akasema pia kwamba Keno amejua kuniliza kwa kweli, ila mimi ni Mchina. Jamani nauza t-shirt za 7,000 karibuni. Yakaja akasema pia kwamba welcome na pole sister. Yakaja akasema majini ya Koji yalikuwa kazini, kwa sababu kwamba Mange Kimambi huwezi umwa, hata ukiumwa hufi na ukifa huozi. Kwa sababu kwamba pole sana kipenzi, mpone salama. Yakaja akasema dua zangu zimefika, pole sana dada mkubwa, Mungu akutunze. Yakaja akasema je, mwanao anasumbuka kula? Okay. Yakaja akasema kwamba Nikajua kama kwamba nakuja kama Mange Kimambi. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba pole sana dada yangu, na kuombea Mungu upone haraka. Mwingine akaja akasema ndo wache kumsema Niffer, next time you will die. Hasa kwamba Mungu anampigania yule mdada. Yeye akaja akasema pia kwamba few mnavojuaga kumpa bichwa huyo Niffer, basi ataposti sasa hivi kusema tahajudi zangu zinalipa. Anasema kwamba chambwe tena akajilize kwa misa kuombewa msamaha. Yakaja akasema mbele kwa mbele hiyo, kwa sababu kwamba sio kwamba tuna wivu, ila Niffer anajificha kwenye kivuli cha dini. Yakaja akasema kwamba only God can judge. Akaja akasema hanaga shoga huyo, na ulivyo mpole mtagombana soon. Anasema kwamba unadhani ndo watoto wa mipango. Yakasema kwamba tena sana ogopa watu wa hivyo, yani ukijua mambo yake unaweza kushika kiuno. Yakaja akasema Mungu aache kuwapigania wagonjwa na wenye uhitaji akampigania Niffer. Hebu tupisheni huko, punguzeni mizigo, ampunguzieni mizigo Mungu isiyokuwa na maana. Fyu. Yakaja akasema pia kwamba anampambania kwa kuuza vitu feki, maana tangu isithibitishwe kuwa anauza vitu feki mpaka leo hajaposti vile vitu, anaogopa kushtakiwa. Yakaja akasema pia kwamba machao wana kazi kweli kweli, mimi siwezi kukaa kuanza kumpa mtu bichwa asiyejielewa, eti oh, Niffer ndo sababu ya Mange kuumwa. Kwa sababu kwamba rafu hiyo wanami nimeisoma kama mna, kwamba kama mna ndo maana nikahisi unasema mimi mai. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba unajikuta Terminator mwenyewe. Anasema kwamba koti kubwa black grasses.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.